Okay, kwa majina anaitwa Gabriel Ngoshi nikiripoti kutoka Basibe TV na leo nimekuletea mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Pastor Daudi. Pastor Daudi pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye tuliamua kutembelea leo sisi kama Basibe TV ili tusikie machache kutoka kwake kutokana na maandalizi ambayo anaandaa nyimbo zake tisa. Ni nyimbo tisa ambazo zimeandaliwa kwa sasa.
Ndiyo.
Sijui Pastor, unaweza kuwa na neno la kuambia watazamaji wa Basibe TV? Karibu. Mimi nakufahamu kwa jina la Pastor David. Labda kuna majina mengine ambazo unaweza kuambia mashabiki wetu.
Asante sana ndugu Ngoshi Basibe.
Basibe TV.
Asante, najua sijakosea.
Ndio.
Ninakushukuru sana kwa kunitembelea, ninasema asante. Kwa hii siku tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Kuhusu watazamaji, kuhusu swali unaniuliza, majina yangu ni hilo umesema Davidi au useme Bya Mungu Davidi au David Modeste. Kwenye YouTube ni David Modeste, ukinitafuta pale utanipata kabisa. Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji, najua umesikia kwamba yeye kwa majina anaitwa David Modeste kwenye YouTube channel yake ambayo amefungua ili kuweka nyimbo zake za Injili.
Ndiyo, ndiyo,
Sijui labda unaweza kujiuliza mengi, huyo hapa ni pastor tena ni mwinjilisti, mwimbaji wa nyimbo za Injili, tuseme anatangaza Injili kupitia nyimbo.
ndiyo,
Tuna maswali baadhi ambayo tumeandaa sisi kama Basibe TV ili tumjue zaidi. Mpaka pale bado hujamjua, ila kipindi cha leo kinaletwa kwako nami Gabriel Ngoshi kwa maandalizi ya nyimbo ambazo naziandaa kuzifanyia video.
ndiyo, ndiyo.
Sijui una nyimbo ngapi kwa sasa ambazo umeandaa ili kufanyia video?
Mbo, nimeandaa nyimbo 9 ndo zenye tumeweka kwenye YouTube, lakini kufuatana baraka za Mungu, Mungu ametusaidia, tumeanza kutunga nyimbo tangu 2002.
Ndio.
2002 nilikuwa ningali kijana mdogo sana, lakini kwa hivi nilijaribu kutunga nyimbo karibu 300, nyimbo 300 kabisa, lakini kwa changamoto ya kukosewa, lakini Mungu ametuwezesha, tumetia nyimbo 9 kwanza.
Ndio.
Tunamshukuru kwa hayo, kwa sababu Mungu ametufanyia uaminifu kwa machache, na tuna imani kwamba na kwa mengi atazidisha.
Ndio. Okay, asante sana. Uko nami Gabriel Ngoshi pamoja na Pastor David ambaye yuko katika maandalizi ya nyimbo zake 9 ambazo anataka kufanya hivi karibuni. Pastor, ningetaka kwa sababu kuna uvumi ambao mimi nimesikia kutokana na nyimbo zako 9 ambazo ulikuwa ulienda nazo Bujumbura.
Ndiyo, ndiyo.
Mara ghafla tukasikia kwamba hizo nyimbo hazikufanyika tena mastering, yani hawazikutengenezwa tena Uvira na ni Bujumbura.
Bujumbura.
Sijui unaweza kuambia watu nini kama changamoto ulioipata ili nyimbo ziende sehemu ambapo mimi nimesikia.
Ndiyo,
Labda sio vizuri nikwambia watazamaji, wewe ndo waambie nyimbo zimetoka Bujumbura zikienda ingine nchi ili zitengenezwe.
ndiyo, ndiyo.
Sijui ni changamoto gani ulipata ili nyimbo ziende huko.
Asante ndugu Gabriel. Bo, kuhusu hiyo changamoto, acha nijibu kidogo. Bo, tumetoka Sange, mimi ni mtoto wa Sange, lakini nimezaliwa Kahungwe, kwenye kata la Kahungwe, mu province ya Uvira, commune Sange.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tulijikusanya pale, tukajitahidi, tukaleta nyimbo Bujumbura. Tena tuliingia katika studio ya Bapro, yenye kujulikana sana, alikuwa anaitwa Amiri Pro, ndio iko saa Muarabu hivi.
Ndio. Amiri Pro, yes, namfahamu.
Tuliingia amo kwa pesa nyingi sana, lakini tukapata changamoto, hatujui yenyewe ilitendeka ndani ya studio. Ikabidi tuliposikiliza nyimbo hazikuleta mixage mizuri.
Hazikufurahisha.
Ikabidi kuna rafiki yangu ambaye iko Amerika anaitwa Charles, ilibidi anisaidie mpaka kazichukua kazipeleka Tanzania. Lakini producer wa Tanzania Claude alinambia inabidi kwamba na mimi nifike kule Tanzania. Nilitoka hapa kwa uwezo wa Mungu nikafika Tanzania. Ndio ilikuwa turu ya kwanza yangu kufika Tanzania na tukafanya yale Mungu ametuwezesha.
Ndio.
Asante. Changamoto ilitokea ndani ya studio, hatukujua, lakini huyu wa Tanzania amefanya vizuri sana.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa Basibe TV. Umesikia kwamba mimi unajua kwamba sisi ni Wasutwa, tunajaribu kufanya uchunguzi. Nikagundua kwamba hiyo changamoto ameipata, nyimbo sijui hazikufanyika vizuri, zikaamua kwenda tena Tanzania ili zifanyike kwa uwaredi zaidi.
Tukagundua kwamba hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimemkwamisha ili nyimbo zisirekodiwe hapa Burundi.
Ndiyo.
Lakini kuna nyingine swala ambalo tunajiuliza kwa sababu nimefuatilia YouTube channel yako David Modeste, nimefuata nyimbo zote 9 nimezisikia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kufatana na kazi uliyoichukua kwa muda mrefu kurekodi zile nyimbo, utunzi mpaka ukafikia kwa wakati ya kurekodi.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, kwa ngambo ya kanisani, cheo ulichonacho kanisani, pia unaimba nyimbo za Injili, hakuna changamoto zozote zile kutokana na cheo ulichonacho kwenye ukuhani?
Ndiyo. Ndiyo.
Unajikuta unaimba na unahudumia watu neno la Mungu kanisani, havikuchukui muda sana?
Nitajibu pale ndugu Gabriel Mbo kuhusu kipaji cha nyimbo na huduma ya kikuhani.
Ndio.
Nawaza hakuna shida, hakuna tatizo, tuko vizuri tu, tena ninaendelea vizuri kwa sababu yote ni ya Bwana. Nyimbo na ukuhani vyote ni vya Bwana. Tangu zamani kulikuwa Walawi waimbaji na Walawi makuhani. Sasa hata mtu mmoja anaweza kuwa hata na vipaji 9 na kuendelea, kwa sababu Paulo alikuwa na vipaji vingi sana.
Ndio.
Ndiyo maana nasema hakuna changamoto aseme nimepata juu niko mwimbaji au niko kuhani, lakini najua yote ni sawa, kwa sababu Mungu amechagua tangu tungali watoto tumboni mwa mama. Hata Yeremia anasema 1:4 kwamba Mungu alimchagua angali tumboni mwa mama.
Yes. Yes.
Asante.
Asante sana. Nadhani umemsikia pastor amesema kwamba yote anaifanya kwa ajili ya kutangaza Injili.
Ndiyo.
Kuna kutangaza Injili kwa ngambo ya wimbo na kuna kutangaza Injili kwa ngambo ya maneno ya kuhubiri.
Yeah. Ndiyo, ndiyo.
Tutoke kwenye nyimbo 300 ambazo umeziandika tangu 2002, tangu mwaka 2002 mpaka hapa tunafika mwaka 2025.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Umefanya nyimbo 300.
Ndiyo.
Na nyimbo 300 tunaona kuna nyimbo 9.
Ndiyo.
Ni ipi nyimbo ambayo umependa kutoka nyimbo ambazo nimezisikia? Kuna ile inaitwa Nirambire Kurukugola Rurema, kuna ile ya ndoa
Nirambiri kuliko golorema, Adamu na Eva, sauti ya wapendanao.
Adam na Eva, kuna ile ingine Sauti ya Wapendana. Okay.
Ndiyo.
Je, ni nyimbo ipi umeipenda zaidi katika hizo nyimbo ili uambie mashabiki kwamba hiyo nyimbo utakapoisikia basi utakuwa umesikia kitu kizuri sana? Najua zote ni zako na zote unazipenda, lakini ipi pendeleo, yani ulioipenda zaidi?
Ndiyo. Mbo, kwa kweli kuhusu hiyo swali zote nazipenda.
Yes.
Ni kama vile mzazi anaweza zaa watoto 10, wote anawapenda, wavulana na wasichana. Hizo nyimbo zote zimetoka kwa Mungu, zote nazipenda. Lakini sasa kuhusu changamoto nimekutana nayo ya magonjwa. Hivi tunaongea niko mgonjwa, nimeshapita kwenye operation mara 5, na hivi hata hivi niko na kidonda.
Yes. Historia naijua.
Najua gisi tutaendelea, hata watu watafuata ushuhuda wangu kwenye YouTube. Zote ninazipenda, lakini ninapenda moja ya lugha yangu ya Kifulero ambayo inaitwa Nirambiri Kuluko Golorema.
Ndio.
Ndo wanasema sana singa ya Agirwa. Na ingine na utamani ya Yesu, damu ya Yesu, ile ya wapenda nao.
Kwa machache unaweza kutuimbia. Acha mimi nichague ya kwanza, nachagua Nirambire Kulukogola Rurema.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya pili nachagua ile ya wapenda nao.
Ile wapenda nao.
Yes, tuimbie kapela kadogo hata dakika moja au sekunde ngapi, ili watazamaji waanze kujua kwamba kuna kitu ambacho kinaivya huko.
Mbo, acha tuimbe kidogo.
Ndio.
Nirambiri kulukogo lwa Rurema, atakibeye nganda kibaho, yebali amashinye ndambiri kulukogo lwa Rurema, atakibeye ngahinga nafwiri, ngatibuka munyaja Rurema ananjaza mwo, atakibe Rureme balya nganda kibaho, Amalwazi gangu vya mwalala mwabibona, atakibeye ngahinga nafwiri singa yagirwa.
Okay, tusimalize utamu wote.
Ndiyo, asante.
Tusimalize utamu wote.
Ndiyo, asante.
Jamani, ni wimbo ambao inahusu historia ya maisha yake na kutokana na hali ambayo yuko nayo.
Ndiyo,
Ni wimbo kama ya kushukuru Mungu kama jinsi nilivyosikia.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Tukamate wimbo ya ndoa.
ndoa.
Yaani tuimbie kwa kidogo tu, kidogo tu. Tusikuchukulie muda kwa sababu tumekufuata nyumbani, kuna kazi zingine unaweza kuzifanya.
Asante. Hata tukamate tu refrain inasema hivi: ni sauti ya wapenda nao Adamu na dada Eva, ni sauti ya wapenda nao kama vile Kristu na kanisa.
Ndio.
Leo ni siku ya wapenda nao Adamu na dada Eva. Leo ni siku ya wapenda nao kama vile Kristu na kanisa.
Okay, asante sana, asante.
Ndiyo.
Ni wimbo ambao umenijenga.
Imekujenga sana.
Yes, na nitamwimbia Eva wangu Madeleine Extase.
Asante. Kweli kabisa,
Nikifika Kavumu nitamwimbia.
umwambie kabisa kwamba tunawapenda.
Nitamwimbia huo wimbo. Watu wa Kavumu wanawapenda pia.
Asante.
Tukamate swali la kufuata kwa sababu tumeshasikia nyimbo na hizi nyimbo zimesha kwa kwenye mtandao wa kijamii.
Ndiyo, ndiyo.
Ukiwa uko na simu wanasema ma smartphone, ingia YouTube, andika David Modeste, utafata nyimbo zote audio, zimefanyiwa video cover, zimefanyiwa video cover zote ziko YouTube sasa hivi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Soon bientôt tutakujia na video na atakayezishuti ni mimi.
Ndiyo.
Yes, najitangaza rasmi kwamba mimi ndio nitatengeneza nyimbo za David Modeste kwa uwezo wa Mungu.
Ndiyo.
Tutafika na tutashinda.
Asante.
Tukamate swali lingine ambalo linakuja sasa hivi. Je, unaweza kutuambia mafadhili wako ambao wako nje na ndani ya nchi ya Burundi, unaweza kuambia nini ili wawe na ule moyo wa kusema kwamba hapa kuna mtu ambaye tunataka tukomaze kipaji chake?
Ndiyo. Cha kwanza ni kuwashukuru watazamaji kwa sababu wakikuwa wanatutafuta kwenye YouTube watakuwa wako wanatusapoti.
Ndio.
Na cha pili ninataka kusema shukurani kwa wale ambao wametusapoti kuanzia Sange, Uvira na huyu ndugu ambaye yuko Amerika Charles, na kamati ya Baragumu Kwaya ilikuwa inaitwa Sauti ya Tano. Tunashukuru sana, Mungu awasaidie. Ni kuaga tukiwaambia kwamba musiku kidogo tu, siku chache, tulitoa hizi nyimbo kwa njia ya audio. Kwa hizi siku tuko tunaleta video visual. Najua tunataka kuzifanya visual. Wangoje waguseguse kwenye mtandao wataziona tu msiku zenye ziko mbele. Asante.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa Basibe TV. Tunapaza sauti zetu tukiwa mkoani Ruyigi.
Ndio.
All the best kwako mdau wetu ambao unatusikiliza na mafans wetu wa Basibe ambao wako nje na ndani ya Burundi. Bila kusahau manager Romis Network ambaye yuko Ufaransa.
Ndio.
Tunakupenda brother na tunakushukuru kwa support yako. Vile vile kwa wadau wote wa ndugu David Modeste ambao wako katika YouTube channel yake, vile vile na wengine wajiunge pale ili wapate nyimbo kutoka kwa mtumishi wa Mungu David Modeste.
Ndio. Ndio. Asante.
Labda kwa swali la mwisho kidogo, kwa sababu umeshawashukuru watu na kunaweza kuwa kitu ambacho unaweza kuambia yule mtu ambaye anakusapoti.
Ndio.
Ututajia hata jina mbili au tatu za watu ambao kidogo ili wakijisikia wanasema kwamba hapa kuna mtu reconnaissant, wanasema kwa Kifaransa reconnaissance.
Asante. Ndio.
Okay, merci.
Okay, acha kwanza nimshukuru Mungu ndiye msapoti wa kwanza. Pili nitashukuru wazazi ambao wamenilea kiroho. Kama singelelewa kiroho labda singefikiria huu muda.
Ndio.
Watatu ni marafiki. Niseme kamati ya Sauti ya Tano Sange ambao wanasapoti Baragumu Kwaya, tulikuwa tunaiita Baragumu ya Malaika, ambayo ilikuwa inasimamiwa na Jerba pamoja na Kagege Na wengine wote ambao siwezi maliza kutaja majina hapo, wamesikia wa presida wao.
Ndio.
Ninawashukuru wote pamoja na kiongozi wangu Alexandre. Wa pili ni Charles manager ambaye yuko Amerika.
Ndio.
Vraiment amefanya kitu kikubwa. Ninawaomba wasichokee pale, waendelee kutusaidia pamoja na wasikilizaji walio na moyo wa ufadhili wanaweza kutufadhili ili tuendelee kwa kutangaza neno kwa njia ya nyimbo. Asante.
Okay, asante sana. Tunamsikia kwamba kuna watu ambao wanamfanya mpaka sasa yeye sauti yake tuisikie, na uwezo wa Mungu pia unachangia, kwa sababu haingekuwa Mungu kama hatuko naye hapa.
Ndio.
Ningetaka kuuliza swali kwa kumalizia.
Ndio. Ndio.
Ni mwimbaji yupi Tanzania ambaye wewe akiimba unapenda? Ni mwimbaji yupi ambaye wewe ukiona unapenda kazi zake Tanzania hapa karibu na kwetu? Sisemi ulimwenguni pote, maana ni wengi. Nasema tu Tanzania hapa ambao wanasikia lugha yetu ya Kiswahili.
Mbo labda siwajui majina sana, lakini ungeniuliza nyimbo duniani ningemsema mzee Naboti babu yangu.
Ndio. Nyimbo. Okay, nyimbo. Okay, safi.
Asante.
Anampenda Naboti, ni mwimbaji kutoka Sange,
Ndiyo. Kuna mwingine ameimba Mungu ni Mungu tu.
anaitwa Christopher Mwahangila.
Okay, Mwangila ule ananibariki sana na nikimuona tunafanana katika stile.
Okay. Na kidogo nilitaka sema hivyo, nilitaka kusema kwamba wewe na Christopher unawazia kwamba ni ndugu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Acha nimwambie Christopher kama haujabone kwenye channel yetu, najua utatupata.
ndiyo,
Huyu ndugu mnafanana, na labda mimi kwa kutaka kufanya kitu kizuri huwa naiga Smart, kameramani wa Christopher Mwahangila, anaitwa Smart.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Ndo kidogo nakuwa namuiga kwa kuchanga kala, kuchanga image, kushoot, nampenda sana ule kameramani wake.
ndiyo, ndiyo.
Okay, acha tuseme kwamba tunaishia hapa. Kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Unatusikiliza kutoka Basibe TV na mimi Gabriel Ngoshi nikiwa na mtu wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za gospel, David Modeste ambaye alikuwa pamoja nasi.
Ndiyo,
Bye bye.
ndiyo. Amen.